Mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka Bukaga Online TV. Tulikuwa mubashara kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Sawa. Lengo letu la kufika hapa Sawa ilikuwa ni kukuonyesha na kukukaribisha katika changizo la ndani ya kanisa la Sawa kwa ajili ya ununuzi wa kiwanja. Kwa upande wangu wa kushoto niko na mzee kiongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Sawa. Atatueleza nini hasa sababu ya changizo la leo katika siku hii ya leo kwa ajili ya ununuzi wa kiwanja. Mzee karibu, atajitambulisha majina yake na atatuambia nini kimetufanya leo tuwe Sawa. Karibu mzee.
Asante. Kwa jina naitwa Alfred Machibya, ni mzee kiongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Sahwa. Lengo letu la changizo la ndani ni kwa ajili ya kukamilisha sadaka za ununuzi wa kiwanja ambao ikiwa ni malengo yetu makuu ya mwaka 2023 kipaumbele. Kwa hiyo tulikuwa tumenuia mwaka huu kupanua kiwanja cha kanisa ambacho kiko jirani na mipaka ya kanisa ili kuweza kupata wiko mpana kwa ajili ya ujenzi hata kwa baadaye. Kiwanja hiki tunatarajia kukilipia mapema iwezekanavyo mwezi wa 10 au mwishoni mwa mwezi wa 9. Kiwanja hiki kinauzwa shilingi milioni 15 na mwezi wa 3 wa 4 tarehe 29 tulifanya changizo la ndani tukapata takribani shilingi milioni 6,200,000 ambazo sasa tukasema tuendelee sasa kuchanga kama wana kanisa. Na hata leo kabla hujaita hili changizo tulikuwa na taslimu shilingi milioni 3,808,500 ndio tulizokuwa nazo katika akaunti ya washiriki waliokuwa wamejichanga. Kwa hiyo tumefanya hivi kwa ajili ya kuongeza nguvu, ikiwezekana mwezi wa 10 mwanzoni au mwishoni mwezi wa 9 tuweze kukilipia hicho kiwanja ili kiwe mali ya kanisa.
Asante mzee. Nini mwitikio wa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Sawa katika changizo hili la leo kuchangia ujenzi na ununuzi wa kiwanja?
Mwitikio kwa kweli niseme kwa kweli mwitikio ni mkubwa kwa sababu mpaka leo tuna washiriki walikuwa wenyewe wametamka kwa nadhiri zao kama familia kwamba watamtumikia Mungu kwa kila mmoja alichokuwa anakiona. Na hata leo umeshuhudia kama mlikuwa pamoja watazamaji, mmeona kuna washiriki wengine walikuwa wameahidi shilingi 500,000, milioni 1, 80,000, elfu ngapi, lakini wote waliokuwa wamejitoa wameweza kutoa zile pesa tayari kwa mwazini. Lakini kuna wachache tunaendelea kushiriki nao hawajakamilisha azima yetu, kwa sababu kama wangeenda katika makubaliano yetu leo tulikuwa tunapata zile pesa zaidi ya milioni 15. Kwa hiyo kuna washiriki baadhi hawajakamilisha magoli yao. Kama Mungu atawagusa waikamilisha, kwa kweli tutalipia mapema tu iwezekanavyo, kwa sababu hii pesa tulikuwa tumeigawana kila mmoja kwa kiwango chake namna Mungu alivyokwisha kumbariki.
Asante. Tunaona mna kanisa tayari na mna kiwanja kikubwa tu na kanisa lenu tayari ni zuri. Wazo lilitoka wapi la kuongeza kiwanja kingine?
Asante. Katika mashauri ya kanisa tulivyokuwa tumekaa kwa ajili ya kuandaa mipango kazi ya mwaka, tuliona kwa sababu kadri siku zinavyoenda Sawa sasa inajengwa sana. Na tunayo kauli mbiu katika kanisa letu la Sawa nasema sawa sasa pamekucha SSP. Kwa hiyo maeneo yanaendelea kubana siku hadi siku. Kwa hiyo kadri kanisa linavyojipanua ndio kadri maeneo yanavyokuwa mapungufu. Kwa hiyo inabidi tujipanue mapema kungali bado viwanja vina bei ya chini. Kiwanja hiki inawezekana baada ya miaka 3 zaidi tukanunua zaidi ya milioni 15. Kwa hiyo tupanue mapema, alafu baadaye sasa na ujenzi uendelee, kwa sababu kanisa mnaloliona hapo tulianza kwa ajili ya kujenga kama kanisa la watoto. Kwa hiyo kanisa la wakubwa bado hatujajenga. Kwa hiyo eneo naona ni kidogo, kwa hiyo naona tujipanue ili tuweze kujiandaa kwa ajili ya njozi za baadaye.
Asante. Huenda kukawa na mtazamaji ambaye atahitaji kuchangia, ambaye yuko mbali, anahitaji kutoa mchango wake kwa ajili ya ununuzi wa kiwanja kwa kanisa la Sawa. Ni njia gani atazifuata kwa ajili ya kuchangia?
Asante. Kama mtazamaji, kwa kweli na sisi naomba kabisa tuweze kusaidiana, kwa sababu mpaka sasa nilivyokuwa najaribu kufanya hesabu zilivyokuwa zimeenda takriban karibia milioni 2,500,000 inaendelea kupungua. Kwa hiyo kama kuna mtu ataguswa, tunaomba sana kwa namna ya pekee, kwa sababu kazi hii bado ni kubwa. Inawezekana Mungu akapenda tukanunua kiwanja tukaenda kuanzisha labda hata taarifa kwa ajili ya usimikaji wa nguzo. Kwa hiyo kama kuna mtu atapenda na ataguswa kwa ajili ya utumishi wa kutuchangia, anaweza akatumia kwa njia ya M-Pesa ambao atatumia namba nitaisema ni 0757 713 922.
Namba hiyo ni ya mzee kiongozi nayeongea hapo, na kama unataka kuitumia itathibitisha kwa jina naitwa Warugwa Machibya katika mfumo wa vitambulisho vya NIDA.
Asante mzee. Kwa upande wangu wa kushoto pia ninaye mgeni aliyekuwa ni mgeni mwaliko kwa siku hii ya Sabato Sawa. Yeye anafahamika kwa jina la Benjamin Msoma Msilanga. Labda ndugu Benjamin Msoma Msilanga, siku hii ya Sabato katika changizo la ununuzi wa kiwanja kanisa la Sawa, wewe umeionaje kama mgeni mwaliko?
Naam, asante sana ndugu mwanahabari na mtangazaji wa Bukaga Online. Kiuhalisia, kwa mujibu wa swali ulioniuliza, Sabato ya leo nimebarikiwa sana na utumishi wa hapa Sawa, na ninamshukuru Mungu kwa sababu nimetumika kama mnenaji mkuu katika ibada ya leo.
Amina, amina.
Kwa hiyo imenibariki, nimekuwa na sabato ya pekee katika kanisa la Sawa, mtaa huu wa Kishili jijini Mwanza.
Amina. Wapo watu ambao huwa wakipewa mwaliko wao wanajitahidi sana kuweka udhuru ili angalau wasifike. Wao unawaambia nini ili wakipewa mwaliko kwa wakati mwingine waweze kuhudhuria pasipo udhuru wowote?
Wito wangu kwao ni wito unaopatikana katika kitabu cha Yona. Katika kitabu cha Yona, ukiangalia sura za Yona zote, popote na Yesu unapaswa kwenda kutumika.
Amina.
Unapopewa mwito au mwaliko wa aina yoyote popote, ni huna budi kwenda, kwa sababu kazi ya Bwana iko sehemu nyingi na sehemu kubwa zinahitaji ushirikiano. Kwa mfano, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu walipoungana kwa pamoja wakafanya kitu kimoja. Na kitu kimoja ni mojawapo ni mimi kuumbwa na Mungu mwenyewe.
Amina.
Walikaa wakamuumba mtu mke na mtu mume. Kwa hiyo kwa umoja huo, na mimi kama mdau na kama mnenaji wa neno la leo katika ibada ya leo, huo ndio wito ninaopenda kuwapatia wengine ambao wataitwa kwa ajili ya kutumika shambani mwa Bwana sehemu yoyote.
Asante sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kwa upande wa Bukaga Online TV. Kufikia hapo hatuna la ziada. Nikusii tu tukutane wakati mwingine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na marafiki. Bukaga Online TV. Mungu akubariki sana.
Amina.